Mimi ndo mgosi wa Ndima. Najifanya mchawi. Fanya mchawi wao ajabu ajabu wa kipumbavu. Mimi ndo mgosi wa Ndima. Yaani huyu ngoja, yaani lazima nimuonyeshe kama mimi ndo mgosi wa Ndima. Kamanda kakushindwa, napiga simu nyumbani, simu hii moja. Alafu utakuja kuniambia kama nimetokea Tanga. Ngoja sasa nikajipange, nikirudi utanieleza.
Mgosi wa Ndima, unaionaje hii?
Blaza, mimi so mgosi wa Ndima. Blaza, kia Mungu mimi Mluguru. Tokea Morogoro blaza. Nisamee. Nisamee blaza. Sitarudia tena. Mwanamke, akia Mungu, mwanamke ndo kaniponza mimi. Blaza, mimi sina hata uchawi wowote, mimi ni msabato nimeokoka.
Mgosi wa Ndima, nikikuacha sita enjoy. Na ili ni enjoy, naona bora niku.
Blaza, usiniue. Blaza, nisaidie usiniue. Akia Mungu, naomba blaza. Samehe. Usiniue. Kaka, kwa chini yako. Samehe.
Yaani Hafsa shoga yangu, sasa hivi sina taraha, sina amani kabisa umtaji unaponipeleka lesi. Yaani mauzauza matupu, ukienda huku mauzauza huku mauzauza, yaani naogopa. Naogopa shoga yangu, nisaidie tu. Nakuomba nisaidie. Njoo tu tunalala wote. Siwezi, yaani siwezi, usiku ukifika kwangu wewe natamani kama pakuche. Shoga yangu njoo tulale wote, mwenzio naogopa. Wewe uogopi?
Naogopa nini shoga yangu? Mimi siogopi dudu wala mende. Hilo jambo la kwanza nikwambie. Kama wewe unaogopa vigagula vyako shoga yangu vinakutokea wewe. Yaani hapa unavyoona mimi nina chale kila idara. Niangalie katika mgongo. Ukiniangalia huku nina kiilizi. Si unaelewa shoga yangu?
Hafsa.
Yani sio shida zangu shoga yangu. Wewe unajifanya mama madini, mama mitandio mitandio. Acha wakutawale. Si unaamini sana oh Mungu hata nini sijui hichi na hichi kitafanya hivi, kitapanda kitashuka. Ndio hivyo shoga yangu. Mimi mwanzo najiamini kila idara shoga yangu hapa unavyoniona. Kwa huku nina vichalechale, huku nina kihilizi katika kiuno. Si unaelewa? Kiguseguse utakiona shoga yangu katika kiuno huko. Kwa hiyo sio shida zangu. Wakija usiku nawachapaga viboko, nawajua vizuri wachawi wa mtaa wote nawajua. Usiku wakija nawachapaga viboko. Wewe kama unabisha, jigeuze wewe mchawi. Alafu utaona action nenda kwa kufanyia na kukunguta. Na kukunguta. Yaani na wakungutaga. Juzi nifuata yule mama tatu wa bondeni, si unampata yule?
Namjua.
Ehe, huyo huyo alinifuata, muulize asubuhi alikuwa ananiangalia hivi.
Hayo Hafsa.
Anainamisha uso. Ndio hivyo shoga yangu, maisha mjini kujitafuta. Jitafute, jitafutie dawa shoga yangu, jitafutie kinga, watakutawala umeshona una dish.
We Hafsa, we unalopoka, unalopoka, unayamaliza Hafsa, unayamaliza.
Mimi nalopoka kati nakwambia, mimi nalopoka kati nakwambia shoga yangu.
Ehe.
Mimi ndo nakwambia sio yatanikuta, mimi akinikuti chochote, yani ninavyokuambia.
Yatakukuta.
Sio kama unaona haya, ona mimi nalopoka lakini mwenzio ndo hivi, hakinikuti chochote. Sio unaelewa shoga yangu? Hivi ninavyokuambia hapa naondoka zangu. Naenda zangu kupika. Kwa heri. Sawa, siendelee kukaa. Wakikufuata hapo utanipigia simu nije kwa kumuta. Sio unaelewa? Au bado shoga yangu? Kwa heri. Ngoja mimi nikuache bwana, vigagula vyako unavyoviogopa. Mimi naondoka bana. Kwa heri. Mungu.
Shogangu uje hivyo.
Takuja usijali.
Usipokuja na kufuata huko huko, yaani usije ukachelewa hata dakika moja.
Takuja lazima nije.
Hafsa kujimaliza wewe. Na we mbamba huo akikukamata wewe kama nakuona. Hey! Simo mimi.
Oh, boy vipi wewe?
Wewe hujui kilichonikuta mimi, mimi nahisi kabisa nitakufa.
Kufa nini wewe? Kwa hiyo unataka kusema una mandafia Mgalu, si ndio? Oa, Mgalu kwangu mimi ndo sister tu. Umesikia? Alafu Mgalu kishuzi tu kama vishuzi wengine. Umesikia boy?
Acha mapepe. Hayo nini? Mapepe. Hujalisha huko? Hujalisha. Sasa sikia, kaza hivyo hivyo mboyo wa kiume umesikia? Wameshakana wachawi mpaka oh, yaani wachawi wenyewe wanafika hatua wanajiuliza mimi nani, unajua wanijui mpaka dakika hizi. Umesikia mboyo? Oh, acha hizo pigo zako za kimama hizo. Umesikia? Yaani hapo mimi nachotaka saa hizi, tunaenda tunavuta mibangi yetu tunachanganyikiwa tunaingia wapi? Kwa Mgalu. Huko huko tunaenda kumtilia ndaro, unasemaje? Umesikia mboyo? Unasikia? Sema hapo wenyewe unasikia? Unakaa unaogopa. Wewe! Mama! Wewe tenaje? Hello mtoto huyu. Kodi za kiuni hana kabisa, ni hawezi kuishi na masela. Sasa mimi ngoja nikale bange zangu bwana.
Wewe sio uogope? Sasa ngoja nikuue.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه سمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه سمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض والسماء. يا الله يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي اسمه بركاته وشفاء. بسم الله الذي بيده الشفاء. إن الله إن الله.
Hello. Sasa wewe uko wapi ndugu yangu? Mimi nimekwambia nakusubiri kwenye muembe. Kuna muembe, miembe sipo mingi, sasa kuna muembe mmoja hivi upo sehemu, mimi nimefika hapa, nimeona kuna kibenchi sijui kimewekwa, sijui kwa nani, mimi nimekaa tu. Mimi nimekwambia Tanzania yote hii ya kwangu. Mimi kokote nakaa, mimi si Alwatan. Au hujui kama mimi mtu mzito? Why? How do you do? Njoo sasa mimi, we sikiliza. We tafuta sehemu ambayo kuna muembe afu kuna kibenchi, mimi utaniona nimevaa shati, sitaki kukupa maelezo mengi sana, mimi mtu mzito wewe. Mimi nakaa kokote, kama unakuja njoo, kama hutaki sema mimi niondoke zangu. Yaani mimi sitaki kero. Hata kama nina shida siwezi kumbabatikia mtu. Nina shida njoo hapa unisikilize.
Muungwana,
Hebu subiri kidogo, hebu subiri kidogo. Subiri kidogo, nakupigia hata. Ndugu, vipi? Mbona umeniita muungwana, mimi sikujui. Sijui umetokea wapi? Una shida gani? Mimi naongea na simu hapa au wewe ndo mwenye kibenchi, mwenye kimji? Sasa kama wewe ndo mwenye hili eneo, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naitwa Muungwana Alwatan. Elewa vizuri. Mimi katika taifa hili la Tanzania huwa nakaa kokote, sizuiliwi. Hata ningetaka kulala nyumbani kwako, yani kwenye chumba chako, mimi naingia nalala, sikuombi. Umeelewa vizuri? Hata kula nikikuta umepika chakula, mimi nikifika pale na kula sikuombi, sina muda. Yaani muda huo mimi kumuomba mtu eti oh, naomba nile, sina, nakula tu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama ni sehemu yako, ujue mimi ndo nishakaa, ndio una cha kufanya, wewe nenda kapumzike, nikitaka kuondoka hapa taondoka, sawa?
Ahmiyatu tamyiz. At-tamyiz sifatun tumayyiz baina as-saghir wal-kabir, innama yaf'aluhu as-saghir la yaf'aluhu al-kabir.
We bwana, nisikilize. Mimi dharau sipendi. Sio vizuri? Mimi mtu kunidharau huwa sipendi, ndio unachoanza kukifanya hapo. Hili taifa la Tanzania hili, umeelewa vizuri? Hapa watu wanachapa Kiswahili tu. Usiwe sio bamia suni na mimi sitaki hayo mambo. Ongea nikuelewe shida yako nini? Usiweze kuniongea mambo mengine. Mimi najua lugha nyingi kwa taarifa yako. Nikisema nikupigie hapa, tukai hapa. Akai mtu. Oh. Huwezi kuzungumza na mimi baba, nikwambia ondoka, kaa ndani kwako. Mimi simekaa nje tu naletea nongo za nini? Shida yako nini?
Kuna umuhimu wa kujitambua, ni sifa inayotofautisha baina ya mtoto na mkubwa. Muungwana, we ni mtoto mdogo sana, huna ulijualo.
Mimi kijana mdogo. Unaona dharau hizo? Yaani ukiniangalia mimi ni kijana mdogo. Wewe sitaki kuongea nawe chochote. Elewa vizuri? Mimi ninanongwa. Mimi ninanongwa. Nikisema nikuletee nongwa hapa tukai. Kwa hiyo sitaki kuongea nawe chochote, ondoka. Elewa vizuri? Si unataka kueleza shida yako, ondoka. Mbona una maneno mengi?
Unamtafuta shemeji yako Babu Ali.
Unajua hapa nilikuwa nishapata hasira. Hata kama ninuke nipige sarakasi moja, nikupige nikuonyeshe kama mimi judo nimecheza. Nilikuwa nikifanya na kimguu changu na tuacha. Lakini unavyozungumza hapo Babu Ali namtafuta kweli. Wewe umejuaje kama Babu Ali namtafuta? Maana long time ago na mimi familia inanitegemea, hata mtafuta. Au sasa hivi wananiona kama jau. Sasa kama umemuona basi hebu nionyeshe alipo.
Michoro na fikra za watu wengi zinaitakidi kwamba Babu Ali amepotea, lakini sivyo. Babu Ali hajapotea.
Wewe mbona kigeugeu she? Umesema amepotea kweli, mimi namtafuta. Sasa hivi unasema hajapotea. Nikueleweje sasa?
Babu Ali hajapotea, bali amepotezwa kichawi, amefichwa.
Sasa kichawi. Hapo hapo. Kama shemeji yangu amepotezwa kichawi, kwa sababu mimi ni Alwatan. Sawa? Nataka nikutambulishe vizuri. Mimi naitwa Alwatan Ngoda. Kama kwenye ile michezo ya mpira unasikia ile.
Alwatan Ngoda ndio mimi. Kama sijakutambulisha vizuri. Ila tu jina la nyuma la muungwana waga silisemi. Sasa kanionyesha huyo mchawi alomchukua Babu Wali, mimi niishi naye. Nimuonyeshe kwamba mimi nani. Umeelewa vizuri? Mimi si ndo Alwatan Ngoda. Kama kwenye mpira tu watu wananisujudia. Huyo mchawi nani?
Wewe ni mtoto mdogo sana. Jambo la pili usilolijua, wamekutegea mtego. Kama utazubaa utaingia kwenye 18 na mitego yao.
Yo wewe bwana, wewe unanipotezea muda wangu. Umeelewa vizuri? Mimi nani wa kunitega mimi? Mimi nishakwambia Alwatan nani wa kunitega? Eh bwana sikiliza. Sasa hivi sikusikiliza. Nimekupa muda, nimeona unaongea sana, mara unaongea unamtukana kidogo, unaongea unamtukana kidogo, mara unanitisha tisha, unajamisha jamisha. Sikiliza, sikusikilizi sasa hivi. Ondoka.
Wahdharil maskana kabla sukunihi.
Sikusikilizi. Ongea kila kitu, ongea kilugha, kindegeleko, Kizalamu, ongea hapo. Sikusikilizi.
Tazama hii. Muungwana, mimi ndo Alwatan Chadai.
Yaani Maua rafiki yangu, kumbe upo na umejikausha kimya, hata kusema siku moja utoke uje unitembelee. Kweli rafiki yangu.
Mi nipo shoga yangu. Sema wewe shida yako moja. We kila siku unapenda kutembelewa, lakini kutembelea wenzio hamna. Yaani unajionaga kama vile malkia. Alafu maneno yako ya mwisho unakumbuka uliniambiaje? Ulisema utakuja kwetu kuniona, lakini haukuja, na mimi ndo nilisubiri uje ili na mimi nije kwenu. Haya, niambie.
Ah, we naye. Kwa hiyo ndo kakasirika.
Shoga yangu, maana wewe ndio uliniahidi. Nasubiri nikaona kimya. Haya, tuachane na hayo, niambie.
Nakuambia nayo mengi, ila na matatizo sana mwenzio, makubwa.
Nilijua tu. Yaani nilijua mguu wako wewe lazima uwe na shida. Hauwezi kuja kumsalimia mtu wala kumuona mtu. Ni shida tu ndo zinakuleta. Haya, niambie shida gani?
Tenende. Wapi tena ndugu yangu? Na tushaongea kabisa, tumeshayapanga. Eh? Wapi unataka uende tena?
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi naondoka. Siwezi nikakaa hapa. Mimi naondoka, narudi kwetu Molo Ifakara mjini. Siwezi nikaishi hapa. Na hisi utakuwa umenielewa.
Tenende. Hebu kwanza mrudi kwanza ndani. Rudi ndani.
Ah, begi ndugu yangu acha. Kwa sababu gani? Siwezi nikaishi katika jiji la Dar es Salaam. Mtu hujamfanyia kosa lolote, anakuoneshea mauzauza. Hivyo wewe inakuingia akilini kwa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi siwezi leo hii nikabaki hapa na siwezi leo hii nikakaa hapa. Mimi kwa hiyo nataka niondoke niende kwetu wapi? Ifakara.
Mbona unapenda kuwa muongo? Hizo ni story ambazo hazipo. Unawaza vitu ambavyo havipo. Tenende. Acha kuwaza mambo hayo ndugu yangu. Unaposema unarudi Ifakara, unajulisha nyuma kimaendeleo. Umesonga mbele, piga hatua basi. Eh? Hebu kwanza tusongee mambo mengi. Hebu ingia ndani kwanza.
Ah, ndugu yangu sikia. Mimi naondoka. Naenda kwetu. Na kipindi natoka Ifakara na kuja Dar es Salaam, babu yangu alinikalisha chini na kunipa usia, akaniambia kuwa mjukuu wangu unaenda Dar es Salaam kupambana, unaenda kutafuta, unatakiwa upatiwe kinga. Mimi nikajikuta Mungu mtu, nikajiona mimi ndo mimi, nimekuja hivi hivi, lakini saa hizi najionea. Kwa hiyo siwezi nikakaa tena huku mimi kwa hiki ambacho najionea. Na hisi utakuwa umenielewa. Mimi nataka kule nikajitie kinga, nikirudi hapa nataka nimuoneshe huyu binti kuwa mimi ni nani, kuwa mimi pia naweza haya mambo. Sawa, kule waganga kibao wapo. Na hisi utakuwa umenielewa. Kuna mganga kule anaitwa BTK, huyu anaitwa Mama Kindamba, mganga mkubwa. Kwa hiyo nataka nikajitengeneze, nikirudi nitamuonesha kuwa mimi ni nani. Mimi ndo Tenende aka Tenende Zero. Naondoka ndugu yangu.
Tenende. Kumbe ni mshirikina eh? Wa Tenende. Yaani Mshirikina eh? Yaani anawaza mambo ya kishirikina shirikina.
Sasa nisikilize Aucho, wewe usiwe na pressure. Umeelewa vizuri, wala usiwe na nongwa. Umeelewa vizuri? Kwanza mimi Aucho je nakukubali sana. Ehe, nakukubali sana. Sasa tu sitaki nikuulize huku polini huku umefuata nini? Sababu huku bado mji hujaendelea unajua. Kwa hiyo sasa nikikuuliza nitaonekana kama mimi na chokochoko, umeelewa vizuri? Kama nakuchunguza fulani wakati wewe mtu mkubwa. Sababu hapo chini kuangalia umekula ebo ebo Aucho. Umeelewa vizuri? Lakini sitaki kuzungumzia hayo. Tuachane na hayo. Umeelewa vizuri?
Sikiliza mjomba, nishakwambia mimi sio Aucho, sawa? Mimi sio nani? Mimi sio Aucho. Kwa hiyo kama hauna majina ya kuniita wewe niita hata jina jingine, sawa?
Aucho, sikiliza, hapa hamna watu. Niko mimi na wewe. Wewe si Aucho. Mimi nikufananishe. Wewe ulikuwa mchezaji wa Yanga. Umeelewa vizuri? Baadaye ukatoka Yanga ukaenda Singida. Mimi nakufuatilia.
Oh brother.
Ngoja sikiliza Aucho. Ngoja sikiliza kwambie. Mimi sitasema kwa watu kama nimekukuta maeneo kama haya. Haya ni maisha. Unaweza kukaa kokote. Kwani shida iko wapi Aucho? Eh? Ah, Aucho. Eh.
Sikiliza, sikiliza. Kwani wewe huku umetoka wapi? Na mkutana watu wangapi mpaka wanakuja kunifuata mimi hapa?
Ah, Aucho. Tusiongee sana, umeelewa vizuri. Mimi hapa labda cha kufanya wewe unijibu nilichokuuliza. Umeelewa vizuri? Kuna kiostazi fulani hivi kifupi fupi, umeelewa vizuri? Mimi ukiniangalia mimi hapa, umeona unavyoniangalia jinsi nilivyo? Iko kiostazi kinanifikia hapa. Umeona kwenye six pack zangu. Umeelewa vizuri? Kwenye six pack zangu hapa. Umeelewa? Kinanifikia hapa. Kimevaa kikoti, kikofia cheusi na kimsuli. Umeelewa vizuri?
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo kabla ngoja kwanza. Sikiliza mjomba, nakwambia tena.
Na mimi nisikilize vizuri Aucho, sawa eh? Nisikilize vizuri. Mimi sio mjomba wako, mimi sio mjomba wako. Tumekutana tu njiani. Kwa hiyo tuheshimiane. Mimi sina ujomba na wewe. Wewe ni Aucho, mimi nakujua, mchezaji wa Yanga uliyekuwa ukaenda Singida. Kama unanikataa nikatae. Tukataane. Tukataane. Wewe Aucho, mimi nakujua siko Aucho. Namba ngapi? Nakukubali sana.
Oh, sikiliza brother, nishakwambia mimi sio Aucho, umesikia? Brother, sikiliza sana. Kila muda nakwambia mimi sio Aucho unaniita Aucho.
Ah? Au sio? Sasa nakwambiaje? Kwa sababu umenipiga naenda kukutangaza. Nimekukuta unakaa porini. Tena naenda kuongeza chumvi kabisa. Ulikuwa unajisaidia kwenye muembe chini. Kama kinanuka kinuke, kama tunakiwasha tutakiwasha tu. Kwanza unaua ucho gani ushuzi we? Una ebo ebo unaua ucho gani we? Mpumbavu. Sema kikishee mimi nitakipata wapi kikishee hiki? Kikishee ujue jau hiki sio kichawi kile. Sema poa.
Nimekuuliza zaidi ya mara tatu, unakimbia nini huko ulikotoka? Mbona unijibu?
Yaani wewe sister, wewe acha. Yaani huko nilipotoka huko fezea tupu. Unajua kuna mdogo wangu nimempa hela yangu, si unajua? Akanichukulia mazingira yangu ya dawa, yaani stick hizi, si unaelewa? Sasa mtoto unajua leo kaniletea dharau. Mtoto nimempa hela katoka huko, kaenda kunichukulia doka, ni doka limeingia pale. Huwezi amini, mchana kweupe dada yangu. Mpaka unaona mimi nimerudi hapa sielewi hivi. Shaletewa dharau. Mtoto kata dharau leo. Ah.
Dinongo mdogo wangu, masuala ya kuvuta bangi si tushakukataza. Kama hizo bangi unazitaka si uje uvutie nyumbani. Ona matatizo unayotusababishia. Unataka si tuishije hapa? Eh? Masuala ya kuvuta bangi, wewe kila siku bangi bangi. Ndio masuala gani hayo unatuletea hapa? Unatutia aibu na fezea mtaani.
Shida hujui system ya bangi dada, ni hujui. Hivyo ushawahi kuvuta bangi kweli? Yaani ungekuwa unajua utamu wa bangi hata usingekuwa unaongea hivyo. Yaani unabwata tu. Unabwata. Eh? Kwa mimi kuna muda navuta bangi dada. Yaani naona kabisa pepo hii hapa, hii hapa, hii Firdaus, malaika wale wananipepea. Eh? Afu leo naambia mimi siwezi nikaacha bangi. Natamani kuacha lakini ndio hivyo siwezi.
Aya, shauri zako. Asosikia la mkuu vunjika guu. Chakula kipo ndani, nenda kale.
Cha mambo ya kula dada. Yaani kwa hizi zao zoniletea mtoto. Yaani nataka nikamvutie mibangi mibangi yani mimoshi ikae hapa, afu nijue huko namfuataje. Unajua hizi dharau, unajua afu mimi sipendi dharau, wewe unaelewa unajua. Yaani katika maisha ya kiuno unajua mdogo wangu ashafeli unajua mpaka dakika hizi hapa. Yaani wewe kuniletea mimi doka ule. Lengo lake mimi nini nife? Jela sio kuzuri sister. Yaani mtoto mpaka dakika kashata dharau yani. Yaani yule kajamba gerezani mbele ya nyapara ule. Ah, kwa Mungu lazima tumsweke.
Aya, mimi nenda zangu kupumzika ndani. Chakula kipo ndani, kama utakula haya, kama utakula mibangi yako haya. Mimi nishamaliza yangu.
Dinongo. Dinongo. Unakumbuka mara mwisho nilikwambia nini?
Mimi nakumbuka kila kitu, nafikiri sikumbuki basi msisteri. Eh? Lakini sio mazingira haya makabisa makaburini hapa na wewe. Uchulo juu. Eh? Hujakaa na beach boy ni hujaishi Kinondoni kule Vingute. Wanangu akina Kijino wajue. Eh? Sio maisha na yeye bwana. Wengine unapotezea tunakaushia, sio kama hivi na hivi. Tafuta kwa njia nyingine mpaka hivyo.
Sasa nitakuua taratibu.
Sema unajua kupa cheo kikubwa mtoto akuta sister unakuwa unielewa mdogo wangu sikia bwana. Unajua mazingira unaleta sio bwana. Wewe sasa unataka kuingilia kazi za watu hizo, kazi za Israeli hizo niwe vipi bwana? Ah!
Nikushauri kitu. Kama una bwana shoga yangu, mpigie simu, mwambie leo njoo, mama hayupo, njoo tuenjoy. Vile anavyowajua wanaume, ai, atachangamkia fursa. Tena mtakesha. Yaani hautosikia nini misukosuko ya aje, sijui nini, hautosikia. Mtakuwa bize kwenye kukesha shoga yangu. Wao wachawi wenyewe wataogopa. Kwa hiyo ndo nakushauri hivyo. Tena mwanaume ukimwambia hivyo, anaweza akakwambia hata mwezi yupo tayari kukaa. Mpaka pale mama yako atakaporudi shoga yangu, utakuwa umepata zari. Ila kwenye swala la mimi kuja kwenu, hapana.
Kwa rafiki yangu huo ndio umeona ushauri wa kunipa. Yaani nimekaa na kusikiliza muda wote na kuomba, leo unakuja kunipa ushauri kama huo kweli? Yaani hadi wewe.
Yaani Sofi bana, yaani unajua unanichekesha. Yaani unavyojilalamisha kama vile bikra, wakati kila kitu unakijua. Hasa unalalamika nini? Nini ambacho hukijui wewe? Ila huo ndio ushauri wangu wa mwisho. Tafuta mwanaume, lala naye shoga yangu. Kwaheri.
We Maua. Maua. Yaani mimi sijui hata nina balaa gani, mimi sijui nina kinuksi gani mimi, lakini nimeenda kwa Hafsat kanikataa. Leo hii naye Maua ananikataa. Sielewi hata nifanyeje. Mwisho wa siku nitajikuta narudi kwenye ushauri huu. Na simuoni hata mtu mwenyewe wa kumuita mimi. Kimuita Ndosho. Ah, yule ana balaa. Mama. Sitamuweza maana aliniita mara moja tu 10,000 ya moto. Hivi tena leo ndo nirudie? Hapana.
Mwanangu, hili swala la Babu Ali linanitesa sana, na mpaka sasa hivi sijui Babu Ali yuko wapi. Nimejaribu kuwa na mke wake, lakini mke wake hanipi ushirikiano. Vile vile nimemtuma Diana. Diana vile vile hajanipa jibu la aina yoyote, na nikimpigia simu yake hapatikani. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, naomba uende kwa Diana. Utakavyofika kwa Diana, mwambie mama karudi kutoka safarini. Mwambie mama anaulizia swala la Babu Ali. Jibu atakalokupa uniletee jinsi lilivyo, ili tujue tutaanzia wapi na tuishie wapi. Nakwambia hivyo mwanangu, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika. Tunaweza tukasema kakako yuko hai, kumbe kakako ameshakufa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwa upoteaji wa bro Babu Ali, hata mimi kunanichanganya sana.
Haya mwanangu, wai. Ee Mungu, msaidie mwanangu huko aliko awe mzima.
Upo? Unajua mimi na wewe tumeachana muda mrefu sana. Sasa nilijua baada ya kuachana mimi na wewe pale kila mtu alikuwa ameenda kivyake. Aha. Unajua bwana, mimi nilikuwepo hapa. Nilikuwa nazungumza na nani? Khalid Aucho. Huyu alikuwa mchezaji wa nini huyu? Wa Yanga. Sasa hivi yuko nini Singida kule. Ndio nilikuwa napiga piga naye story hapa kidogo. Akawa ananizingua zingua kidogo hapa. Lakini hapa nilipo akamentia 10,000 yangu kidogo. Akafanyaje? Ameondoka. Sasa ndo nikawa namwambia bwana wewe sio. Nawaambia watu kama unaishi huku. Na mimi uoga tunataniana. Nina Khalid Aucho. Umefuata nini?
Qad anzalna alaykum libasan yuwari thawatikum warishan wallibasu taqwa dhalika khair.
Shehe wangu. Au basi nikuite Alwatan. Mimi nijiite tu labda Ushuzi. Alwatan mimi Ushuzi. Nikwambia kitu kimoja. Hili ni taifa la Tanzania. Nilikwambia mara ya kwanza kule. Ongea Kiswahili tuelewane. Basi nikuulize una maana gani?
Inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur fi qulubikum wa a'malikum.
Ah. Kiongozi, si nimekwambia hapa muda si mrefu. Zungumza Kiswahili, si nimekwambia hapa jamani. Sasa hivi nikiongea nitaonekana mimi nanongwa. Basi mimi nimejishusha, nimekwambia mimi Ushuzi wewe ndo Alwatani, si nimeanza kuongea. Zungumza Kiswahili mimi nikuelewe tuelewane. Yaani sasa hivi nataka mimi na wewe tutengeneze kama partner. Zungumza Kiswahili tuelewane basi kaka. Alafu nikwambie mimi nataka nini?
Qad anzalna alaykum libasa, kwa hakika Mungu ameteremsha kivazi, yuwari thawatikum, ambacho kinastiri miili yenu, warishan, na ni mapambo, mkivaa mnapendeza. Walibasu taqwa, lakini lile vazi la uchamungu, vazi la wema, dhalika khair, hilo ndiyo bora zaidi, na ni quwwatun nafsi, ni nguvu yako ya nafsi yako, na ni nguvu ya kiwiliwili. Wiqayatul jismi, ni nguvu ya mwili wako, hautotawaliwa, hautorogwa wala hautotezewa kama nafsi yako itakuwa imesafishika. Muungwana, mimi huwa sitafutwi, ila wakati ukifika nitakutafuta mimi mwenyewe.
Sioni. Msaada! Msaada! Majirani!
Huyu sio Dinongo huyu.
Sioni.
Wewe Dinongo. Dinongo mwanangu.
Wewe nani?
Mimi mama Aichi.
Ah, mama hichi.
Kwani kimekupata nini mwanangu? Hebu niambie.
Bi mkubwa yani acha tu. Hii dharau unajua mtoto mdogo kashaleta dharau. Vitoto vidogo siku hizi vichawi.
Imekuwaje? Hebu niambie babangu. Hebu niambie.
Bi mkubwa, mimi sijui nimemkosea nini sasa mimi nini? Nipeleke nyumbani bi mkubwa.
Haina shida. Twende nyumbani.
Kwa hiyo bangi ndo sivuti tena, si ndio?
Wewe Dinongo, unaleta masuala ya bangi wakati una matatizo.
Bi mkubwa usinipandishie mimi sauti hivi
Nakupandishia kwa sababu wewe ni mjinga. Una matatizo alafu unaleta tena mambo ya bangi.
Hivi unajua system ya bangi yani bi mkubwa unaona unarushia kabisa.
Hebu twende nyumbani. Haya twende nyumbani.
Kochi Muli sikaina tena maskani.
Hebu twende nyumbani. Haya twende.
Boni maestro. Mwanao kwa kipofu mwanangu sioni familia.
Hebu twende.
Oa Junior.
Utapona, utapona. Kwa nani kakwambia umekuwa kipofu wewe?
Bi mkubwa.
Hebu twende nyumbani.
Sema ndio hivyo tu. Sioni.
Wewe dogo sikia, mimi nishavurugwa sawa? Sipo sawa. Alafu waniuliza mimi naenda wapi? Wewe kama nani kwanza?
Mimi nimekuuliza swali, unaelekea wapi? Nataka unijibu, sitaki uniulize tena swali.
Wewe sikia mtoto, nishavurugwa sawa? Sipo sawa. Wewe si unataka ujue mimi napoenda? Mimi naenda kwa mama yako sawa.
Unaita dharau eh? Najua unapotaka kwenda. Unaenda Morogoro. Ukiingia kwenye huu mji hautotoka.
Wewe mtoto sikia. Kumbe mimi niko naongea kuna nisikia sawa? Alafu watu wengine kama wachawi je nikutie mibao, je nikutie mibanzi sawa? Mimi hapa nilipo nishavurugwa, sipo sawa. Nitakuja nikutie mibanzi nipate kesi. Japokuwa sijui mtoto wa nani sawa? Nishafanyeje? Nishavurugwa, nitakuja nikutie mibanzi. Nitakuja nikupige.
Wasema mwanetu mtoli, yani unapenda kuingia ingia asubuhi kinoma, ndo kwanza nimetoa maji hapa nataka nifue shati ya ndala mwana. Sema mwanetu, taarifa nilizozipata mwanangu kwa mwanetu.
Taarifa gani hizo?
Da, si huyu Dinongo.
Dinongo kafanya nini?
Mwangu kawa kipofu ghafla tu, wakati juzi tu nilikuwa naye maskani tunakula vitu. Mimi nilimwambia punguza vitu. Oh, anajitetea so vitu so vitu. Kuna mazingara mimi amenikuta. Mimi jana nimetoka mtaani kwake analala analia kama mtoto mwanangu.
Kwa hayo macho katobolewa au vipi?
Yaani ninavyokuambia yeye mwenyewe anasema mazingira ya mazingara, lakini kiukweli ukweli yule ndumu nyingi mimi nahisi. Sema kama mazingara mimi nakujua tafuta tafuta.
Kwa hiyo itakuwa kama itakuwa swala mazingara eh.
Ndio hivyo mwenyewe anavyosema.
Umesikia? Kimfano ndo tumempata huyo alomfanya hivyo. Atafurahi.
Ndio hivyo mwanetu, hapo kwenyewe tukimpata tunampeleka jumba la dhahabu kula, afu tunajua tunafanyaje. Tukishakula nduki zetu kibao, unajua zile au vipi? Kaza mkono. Wewe vipi, mbona tetemeka sasa?
Mi sitetemeki bwana.
Kaza. Unajua kukaza?
Ndio.
Kaza mwanetu, ndo kama hivyo kashatoboka. Tunabidi sisi ndo tulifuatilia hili swala.
Kama ndo tukifanikiwa kumshika. Mimi unanijua.
Oa wewe. Hivi tu. Au vipi mwanetu? Hapo kwenye sikilizeni nimalize kufua, tunaingia mtaani kwake, maana itakuwa unyonge tumwache peke yake. Oa ghafla tu mtoto analala ndani.
Malizia udobi.
Barida hapo kwenye sema mimi unankera kinoma hapo sauti yako. Unafelisha bwana.
Sauti imetoka South Anthony.
Unaharibu brand hapo kwenyewe. Sabuni ipo hapo.
Kunywa uji mwanangu. Ako. Kunywa basi. Kunywa. Hii shida hii. Nitanisha lini jamani?
Makidawa, pole sana rafiki yangu kwa changamoto unayopitia kwa Kidawa. Sijui imekuwaje mpaka Kidawa akawa hivi.
Wewe acha tu shoga yangu. Mimi mwenyewe mmeona tu hivi ghafla. Hata sielewi. Nishahangaika sana. Kila pahali ninapoelekezwa naenda. Nikielekezwa huku naenda, lakini sioni mafanikio yoyote shoga yangu. Hata sijui nifanyeje.
Usikate tamaa. Mungu yupo. Hebu uwe na imani. Mwamini Mungu. Mimi nakupa ushauri. Naomba nikupeleke kwenye maombi. Kuna wachungaji aina mbalimbali.
Sawa.
Watamwombea.
Sawa, tutaenda. Unaona mambo yenyewe ndio kama hivyo.
Basi tutaondoka. Nitakuja nitakupeleka.
Haya, nitashukuru rafiki yangu.
Haya, mimi naondoka Makidawa.
Kaya, karibu.
Muuguze pole.
Karibu sana. Asante. Mwenyezi Mungu, nakuomba umsaidie huyu mtoto apone. Mimi napata mitihani mingi napitia.
Dada huyo.
Niambie kakaangu.
Safi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kuona upo katika majukumu yako ya kawaida ya kila siku.
Nipo kakangu. Haya, sasa hivi kakangu nenda.
Nakwenda shamba.
Shamba?
Eh.
Shamba midai?
Najua kama nimechelewa. Lakini dada, kosa kubwa lipo kwako ujue. Jana nilikwambia jioni wakati nimerejea, nikwambia dada, leo nimefanya kazi ngumu sana. Kwa hivyo nakuomba itakapofika alfajiri uniamshe. Kwa sababu mwili unapopata uchovu inakuwa ni muhali sana mtu kuamka asubuhi. Alafu kinachoniuma zaidi hata alfajiri mimi sijaswali. Kwa nilichokiamua dada yangu, niende shamba nikapunguze walau vijikazi theluthi ndogo tu, alafu nitarejea nyumbani.
Kakaangu. Haya, sina jinsi. Endelea na majukumu yako sana.
Haya dada huyo.
Nipo kakaangu.
Kazi njema.
Haya, na kwako pia kaka. Haya. Kaka, hivi ni ndoto gani unaweza kuizungumzia wewe?
Dada, ni kuhusu safari yako ya wewe kwenda Dar es Salaam.
Ina maana gani mpaka unaongea hivyo?
Ndoto hii haina wema, kwa sababu tunaelekezwa kwamba utakapoota ndoto ambayo ikawa na bishara ya kucheka ndani yake, asili yake ni vilio. Kwa hiyo kwa ndoto niliyoota ilikulenga wewe moja kwa moja katika safari yako ya wewe kwenda Dar es Salaam. Dada, mimi kwa kifupi naomba nikuombe, safari yako ya kwenda Dar es Salaam ughairi, ikiwezekana ivushe mbele, labda fanya mwezi wa 4 au wa 5 au wa 6, lakini sio kwenda wewe sasa hivi.
Kaka, Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kubatilisha la shari kuwa la heri. Kwa hiyo mimi naondoka.
Lakini dada, hiki ninachokuambia ni kitu cha msingi sana, na tunafundishwa katika dini yetu ya Uislamu, idha kanat ru'ya min alfajir kanat ru'ya sadiqa, ukiota ndoto nyakati za alfajiri, ndoto hiyo imekuwa ni ya ukweli. Sasa unajua mimi na wewe ndo watu tuliobakia katika eneo hili. Mimi nakutegemea wewe na unanitegemea mimi dadangu. Sitaki kukupoteza dada. Na kwa nini ulete huzuni kwa familia? Kwa jambo dogo tu, wewe kughairi tu hapa, kusogeza safari yako mbele. Mbona ni kitu kidogo dadangu? Kwa nini usivumilie?
Kaka, siwezi kugairi safari yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Binti, nipatie hizo ndizi na uende zako.
Hivi kaka una akili wewe? Unataka ndizi hizi? Hizi. Umelogwa? Yaani mimi nimetoka huko nilipotoka kwenda kuzifata gengeni. Unajua nimehangaika vipi mpaka nimepata hela? Wewe unataka ndizi? Kirahisi kabisa umeniita nimekuitikia kistaarabu kabisa. Nikajua labda mzee mwenye akili zake timamu anakuja, kumbe wewe kijana mwenye msuli wako chini. Una ndizi nikupe mimi au mwingine? Sio bure umelogwa.
Kwa hiyo haunipi?
Sikupi. Au unaona mimi nimekupa hapa? Au unaona dalili ya kukupa? Hii hapa nishaifungua hivi. Sio harakati za kula, sio harakati za kukupa. Na harakati za kula. Mama amefanya mpaka vidudu vinadondokea dondokea. Yaani umenisimamisha hapa bure. Haya,
Basi sawa. Kula hizo ndizi uenjoy.
Hafsa umepatwa na nini wewe?
Hafsa, umepatwa na nini wewe?
Hafsa, amka.
Hafsa, Hafsa, hebu niambie basi.
Hafsa. Hafsa. Hafsa.
Niambie.
Mkuu, kazi ulionituma tayari nishaimaliza.
Umejitahidi, lakini haujafanya vizuri. Kosa lako ni kusamehe, kwa sababu nilikwambia uwe. Nakupa mapumziko, lakini kabla hujapumzika nataka damu ya mtu mmoja,
Damu ya nani tena mkuu?
mama yako mzazi. Nataka umuue. Na hii kazi sio ya kuchelewa. Nakupa muda leo ukamuendo na mama yako akuone kwa mara ya mwisho, alafu kesho ndo naitaka nyama yake niitafune.
Mwanangu, usisikitike hivyo. Naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia, kwani yeye ndio mweza wa kila kitu. Usilie mwanangu, usihuzunike hivyo mwanangu. Mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu atakujalia. Najua wewe ni binti mdogo sana, una ndoto nyingi sana. Nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hiyo hali uliyokuwa nayo utapona mwanangu. Mwenyezi Mungu, nakuomba umjalie binti yangu apone.
Na hii kazi sio ya kuchelewa. Nakupa muda leo ukamuendo na mama yako akuone kwa mara ya mwisho, alafu kesho ndo naitaka nyama yake niitafune.
Naamini utamjalia mwanangu, utampa maisha marefu apate kuishi duniani. Amina. Usilie mwanangu, utapona. Naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia, kila kitu kitakwisha.
Shehe wangu, kama nilivyokuambia, namleta ndugu yangu aoni. Ndugu yangu wenyewe ni huyu hapa Dinongo. Naomba utusaidie shehe wangu.
Hapo shehe kweli anachosema ndugu yangu kwa sahihi. Yaani mimi ninapokuambia shehe wangu ghafla tunaona mazingizo yani mambo meusi meusi, yani hapa naona kiza tu shehe, sielewi chochote. Naomba nisaidie wa shehe wangu.
Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Geuza uso wako.
Shoto kulia shehe wangu.
Geuza mkono wa kulia. Ulisema kwamba humfahamu aliyekutendea hivyo.
Sielewi yani shehe yani ghafla tu unaona kiza ni mazinga usielewi. Sielewi chochote shehe.
Mbona wewe unamfahamu aliyekutendea hayo?
Sijui mimi shehe wangu.
Yule ambaye umekutana naye makaburini ndiye aliyekutendea hayo.
Hi? Oa, kuba babake. Hapo chikitoto mwaka kishaita dharau. Afu je kile kipusi ndio kama vipusi wengine unajua. Wasema unajua nini shehe wangu? Wewe cha kwanza nistendie mimi macho nione, afu nikamwonyeshe shule mtoto. Yaani tuonyeshe aone sisi tunaishi vipi. Kwa sisi tuna kodi zetu. Oa, Swedi.
Oa.
Ah, nimeamini mangu kweli mganga mwanangu. Afu huyo wa Sumbawanga huyo. Oa, hebu nistendie kwanza macho afu nimpate huko huko alipo.
Kwanza tambua, mimi sio mganga, bali mimi ni mcha Mungu.
Ah, mcha Mungu. Sasa mcha Mungu leo usiongee sana. Kwanza maliza hapo kama chizi afu tumfuate mtoto mdogo juu. Mimi sioni mshikaji wangu.
Umejitahidi lakini haujafanya vizuri. Kosa lako ni kusamehe, kwa sababu nilikwambia uue.
Mbona kama huu ni mtego? Ah, haya ni masaa ya kishetani. Nimegundua. Nitamsaidia wakati mwingine. Sikiliza kwa makini. Mchukue ndugu yako huyu na uende naye. Wakati sahihi ukifika, nitakuja.
Mcha Mungu. Mcha Mungu. Oa Swedi.
Poa.
Kondoka.
Kaondoka ndugu yangu.
Ah, mwanangu. Sasa ungemng'ang'ania unajua mimi bado sioni familia unajua.
Sasa familia nitamng'ang'ania vipi?
Wewe ungemshika hata suruali mwanangu. Ah,
Kikubwa zaidi hajavaa suruali, kavaa msuli.
kama msuli.
Kavaa msuli.
Ndio maana mwanangu. Afu mwanangu unamwamini kweli yule shehe sijui mcha Mungu?
Tuondoke bana. Tuondoke.
Eh? Wewe nijibu kweli wewe shehe kumuona mazungumzo yake.
Tuondoke. Mimi namuamini ndio maana nikakuleta kwake.
Unajua kanishika hapo, unajua kaniachia na mitangawizi, sijui nini, sijui alikuwa anapika pilau mboy, pilau mix vile.
Tuondoke, achana nayo mambo bwana.
Chief kuka ule.
Achana nayo mambo.
Ukimpata
Mr. Maneno mengi.
Nimekwama. Au nimwite Yesu?
Sio Yesu tu. Hata ukitamka Muhammad, nikitaka kukupa mtekenyo, mimi nakupa. Mr. Maneno mengi, leo sijaja kukupa mtekenyo. Nimekuja kukupa taarifa kuwa nataka nichukue sura yako na nitumie kwenye mambo yangu ya kishenzi.
Hmm?
Vipi, unaionaje? Sheikh Chimuli, au nikuite jina lako jipya Chadai, mtoa majini, mtokomeza wachawi. Naona matukio yako kadha wa kadha. Hebu nipe dua moja ya kufukuza majini na kutokomeza wachawi. Hakuna yeyote atakayeingia kwenye mji huu na nisijue amekuja kufanya nini. Na hata wewe najua ujio wako. Na nisikufiche, nikwambie tu waziwazi. Na ninafanya hivi ili usisumbuke. Dada yako mimi ndo nimemchukua kichawi. Usisahau, naitwa Mgalu, mzee wa Mtekenyo. Leo nimekuja hapa ili unitambue, na nina imani umenitambua sasa. Sheikh Chimuli Alwata, mtoa majini, mtokomeza uchawi, nasubiri mambo